Ya jiji la Dar es Salaam kwenye uwanja wa Lupaso Mkapa kuja kushuhudia mabingwa wa kihistoria wa Tanzania wakifanya maajabu mengine tena leo.
Mmeanza safari lini kutoka Rombo?
Safari tulianza jana majira ya saa 2. Majira ya saa 2 usiku. Ya, majira ya saa 2 usiku tulianza jana, tumetembea usiku mzima. Tumeingia majira ya saa 11 hapa Dar es Salaam.
Mmekuja kama mashabiki wangapi kwenye safari yenu?
Tumekuja mashabiki kama 25. Kuna kosta yetu ambayo tumekodi kutoka Rombo mpaka kuja hapa Dar es Salaam.
Wote tayari wana tiketi na mambo yako sawa.
Tayari wana tiketi na wote tayari wana kadi. Sio tu ni nini wa tiketi pamoja na ya tumepata kadi na tiketi, wote tayari tuna tiketi na kadi.
Kadi mliahidiwa na Mheshimiwa Hassan Bumbuli.
Tupo kwa ajili ya kushuhudia mpambano. Yeah, tuko vizuri na tumejipanga.
Kile ambacho mnakitamani kitokee leo, unadhani kinakwenda kutokea?
Yeah, tunaamini kabisa iwe mvua iwe jua hatoki mtu. Na ndio maana wameweza kututoa Rombo. Nafikiri umefika Rombo, umbali wa Rombo.
Sana ni mbali, japo nilitokea Arusha.
Yes, umbali wa Rombo mpaka kuja Dar es Salaam nafikiri unaweza kuona kwamba ni umbali gani. Kwa hiyo iwe mvua iwe jua, sisi lazima turudishe ushindi Rombo.
Nakumbuka wakati Hassan Bumbuli anafungua tawi alizungumza namna ambavyo Privadinho yupo wakati kipindi kile ni mchambuzi. Akazungumza kwamba Priva anatoka hapa nyumbani Rombo na leo nipo kwao anafungua tawi. Leo Priva yupo ndani ya Young Africans. Vipi mtoto wenu kutoka nyumbani?
Ya, ni fahari kwetu sisi, ni fahari kwetu Priva akiwa miongoni mwa timu ya wananchi, na pia tunajivunia Priva kwa sababu anatoka pale pale nyumbani. Sisi tunapokuja huku Rombo tuna kijana wetu pamoja na wanachama wa Yanga, lakini tuna kijana wetu ambaye anatuwakilisha Rombo kule. Kwa Rombo tawi la Yanga tunakuja hapa kifua mbele tukiwa na mwakilishi moja kwa moja kule.
Mtoto wenu.
Ya, kijana wetu kutoka nyumbani pale. Kwa hiyo Rombo, tawi la Yanga Rombo sio la kitoto.
Tulishuhudia Young Africans wakicheza hapa mchezo wa kimataifa dhidi ya Zalan, wakampiga goli 6 akaja kupiga nyingine. Leo dhidi ya Al Hilal, watu wanazungumza Al Hilal kwa mapana sana. Vipi kwa upande wako?
Ya, kiukweli leo tunataka tushuhudie, tuwaadhirishie kwa sababu wengi walifikiri Zalan tumewaonea. Sasa leo tunataka kuwaadhirishia waliokuwa.
Wanasema mlikutana na kibonde kweli?
Ya, sasa leo ndo watakuja kushuhudia kwamba kumbe hata Zalan ya kuonewa, kwa sababu yule anayesema kibonde naye alipigwa vile vile kama alivyopigwa Zalan. Kwa hiyo hili ni swala la ni kama tunasema kwamba kwa Wakristo wanasema msalaba kila nyumba utapita. Tulipita kwa Simba, tulipita kwa Zalan, leo tunapita kwa Al Hilal.
Kweli mzee wangu?
Ya kweli kwamba una Fiston Kalala Mayele yupo kwenye mudi, una mwamba Tuisila Kisinda kule, una Faisal Salumu pale, hatari sana, una Yannick Bangala pale, mzee wa kazi chafu. Unashindwa nini? Validi yupo kwenye fomu yake pale. Unawaza nini? Una BMC pale. Nini unakosa nini mshabiki wa Yanga?
Chabana.
Kwa hiyo tunajivunia kwa Yanga hii. Yanga hii tunataka dunia na Afrika waijue kwamba kuna Young African. Kwa muda mrefu sana tujaingia group stage. Sasa
Takriban miaka 24.
ya, tunaenda kuidhihirisha Afrika kwamba kuna Young African baada ya muda mrefu sasa. Tunaenda kuidhihirisha Afrika na dunia kwamba kuna klabu ya Young African. Zalan alikula 5, wakahisi tunamuonea. Leo Al Hilal akipona sana goli 3.
Da, yani nasema ukweli kwamba kila shabiki anataja 3 4 3 4.
Ya, akipona sana ni goli 3. Tuna uhakika, tuna Profesa Nabi pale. Yule master akiangalia tu hivi, akirudi uponi. Ukikosa kipindi cha kwanza cha pili, huna bahati, huna bahati.
Poni. Yaani cha kwanza ukimkosa Yanga akirudi cha pili.
Huna bahati, huna bahati kwa sababu sisi tuna historia hiyo. Yaani uliza wote Tanzania na nje. Kwa hiyo kwa kipindi hichi timu kutoka Rombo tumejiamini na tunarudisha ushindi. Na kama unavyojua Rombo ni tawi pekee la Yanga lipo. Hakuna tawi jingine kule. Kwa hiyo sisi tunajivunia.
Mnatakiwa mkiingia ndani hamna kupoa wala kuboa. Mwanzo mwisho kushangilia, mmejiandaje? Kisha kwamba sauti hazikauki.
Hiyo ndo slogan, nafikiri hata sauti yangu naisikia hapa. Iwe mvua iwe jua, hatoki mtu pale.
Shukrani sana.
Asante sana.